Nikaambiwa wewe ndio unasimamia hapa.
Yes, how are you?
Fine.
You're fine? Karibu sana.
Asante.
Umeulizia nini?
Na nataka nyumba.
Oh, it is the house.
Yes.
Wow. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wewe unasema unaitwa nani?
Naitwa Muraya.
Wewe unaitwa Muraya? Na ni kweli unakaa hivyo. Ni ya kujiekelea ama ni ya kipande?
Ni ya kipande.
Hiyo ni ya kipande.
Ni ya kipande. Yes.
Na kwani hakuna ingine ya kizungu?
Sami.
Ama unaweza nionyesha ID?
Naitwa Sami. Sasa ID imetoka wapi?
Oh, unaweza ni kuverify tu mambo ya kuangalia nione. Nice. Na mimi ni caretaker, wanaitaka caretaker, ndio nafanya shughuli zangu hapa, mambo yangu si unaona.
Yes. Naitwa Sami.
Otherwise, na mimi nasema kama ni nyumba iko, lakini lazima nikuulize one or two three things.
Yes. Okay.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni DJ.
Jesus Christ. Wewe ni DJ?
Hey, mimi ni DJ.
Uko na DJ za SDA?
Unamaanisha ina SDA?
Mimi sijai kusikia pahali. Hata nikipita hivi kama matatu sijai sikia mambo yako. Hata najiita nani ya stage ni gani?
Naitwa DJ Mo.
Ooh, Mo wa Spice.
Ah. DJ Mo tu. DJ Mo.
Guy, wewe ni kama una mix zingine, wewe una mix za soya, za watu wa soya. Anyway, kazi yako si yangu, mimi ni caretaker.
Ni kweli eh.
Sasa mambo ya mshahara, kwani sasa mshahara wa DJ mnalipaje? Kwani DJ iko na pesa?
Sasa hiyo inaingilia wapi na nyumba?
DJ ni dread, pesa hakunanga, DJ ni dread tu. Sidhani DJ ataweza kushika huku.
Madam nikuulize sasa.
Wewe unatoa wapi pesa kama wewe ni ama unafanya DJ jioni?
Mbona unaniinterrogate hivi?
Ni part time ama ni full time?
Mimi nataka nyumba na nitalipa nyumba.
Utalipa?
Nitalipa nyumba.
Anyway, sikatai mambo ya kulipa, nataka kujua kwani unatoanga wapi show? Wewe si unategemea ngoma za watu, tukisema tutaimba wewe una kazi ama unaweza mix stories?
Nitaimba tu zangu.
Unaweza mix maneno?
Ama niimbe zangu ni mix. Lakini madam nataka nyumba, nataka siri ya nyumba. Kuna nyumba ama hakuna nyumba?
Anyway, budget yako ni ngapi? What is your budget?
Around 250,000.
Jesus, my Lord. Unasema 250?
Yes, 250,000.
250 nyumba ziko. Nyumba utapata? Unataka nyumba inakaaje?
Nataka nyumba iko first na first floor. Iko na bathtub.
Unatafuta nyumba ama ploti?
Iko na
Mbona unasema mambo ya first floor?
upstairs. I want nyumba iko na upstairs, iko na bathtub, iko na fireplace. Umeelewa? Alafu iko na dining kando, iko na kitchen kando, open kitchen na pia ikuwe na sitting kando.
Wachia hapo. Hiyo unaongelea nyumba moja.
Nyumba moja 5 bedroom. 5 bedroom.
Okay, hiyo iko, hiyo utapata.
Okay, sawa.
Hiyo utapata, lakini kuna vitu 1 or 2 3 utangojea ziko kwa budget.
Madam.
Kuna vitu bado hatujaweka in action ziko kwa budget.
Okay.
Kitu kama maji haijaingia. Maji inapoteanga kitu kama 4 months. Maji 4 months unaweza kabila maji, lakini usijali, mko wengi. Mko wengi juu hakuna nyumba ina mtu, ni moja tu na ndio utachukua.
Okay, sasa nikuulize nitapataje nyumba hii na haina maji?
Si maji ni kichangamoto dunia mzima. Kwani hujasikia mambo ya the whole world?
Na mbona nilipe 250 kama hakuna maji?
Si kuna mambo iko hivyo, juu hujajenga yako, ungekuwa umejenga yako singekuwa kwako, Mr.
Na madamu unakuwa mbona hivyo sasa bana?
DJ.
Nalipa nyumba.
Nakwambia mambo ya qualities, maji nimekwambia inapoteanga, lakini kwangu ipoteangi.
Okay, nini ingine haiko?
Kwangu yako ikipotea kwangu unaweza kuvurutia kwa waya ya nyuma. Mambo unatakanga tu uongee na mimi poa. Kwangu ama ukisema ukuja upikiange kwangu itakuwa poa.
Madam, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi ground. Mimi niko ground. Kitu kingine kama stima, stima bado hatujavuruta.
Oh God.
Stima tumejaribu kuweka sola mbili kwa nyumba mbili za wenye wanaonekana wako na watoto wa kufanya homework. Wewe uko na watoto?
Na niko na wawili.
Hiyo ni kumaanisha uko na umeoa.
Niko na bibi. Ndio maana natafuta nyumba kubwa. Mbona nikuwe peke yangu na ninatafuta 5 bedroom?
Sasa kwa nini? Kwa nini umeoa? Sasa kwa nini umeamua kukimbilia mambo ya ndoa?
Sasa na madam, tulitoka historia ya nyumba tuko historia.
Sasa unatafuta nyumba juu umeoa.
Ndio nataka nyumba kubwa.
Hiyo sidhani itaweza, hiyo utapata. Kama umeoa enda.
Oh.
Kama umeoa huku ni kwa watu wajaoa. Mimi hata sidilingi na watu wameoa. Hizi plot hizi sidhani tutawezana. Wewe enda tu.
Oh, so sasa hakuna nyumba juu nimeoa.
Mambo si ya hiyo, si ati juu umeoa. Ai, kama umesema hivyo sasa unaona hata hatuna lugha.
Wewe nionyeshe hiyo nyumba ulikuwa unaniambia kuna moja imebaki.
Nilikuwa nimeconfuse nikasema ni kama nyumba iko lakini haiko. Anyway, unajua mtu mjanja huwezi mwambia mambo mara mbili. Wewe unaonekana umekataa hiyo mambo. Enda tu. Enda.
Watu wenye walikuandika kazi wananishangaza sana.
Sasa wanakushangaza nini? Kwani wewe tumepatana naye siku nyingine? Si ndio tumepatana?
Sasa wewe nani alikuandika kazi wewe?
Enda tafuta nyumba online. Si ndio ukikuja kuniambia mambo ya 5 bedroom.
Umeshinda umeniwestia wakati hapa time.
Sasa time gani? Time gani umetafuta nyumba 3 months? Ni time gani nime waste 30 minutes? Wewe ndio ama nikuitia security? Sasa huyu anasema mambo ya kuoa nini? Kwani marriage ni what is kuoa?
Unasema nini?